Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada ya kuzungumza kigawanyo cha kwanza katika almuharramatu fi nikahi, tukaona ni wale ambao ni haramu kuwaoa tahriman muabada. Twende kwenye alqismu thani, kigawanyo cha pili, allati yahrumna bisababi, wale ambao ni haramu kuwaoa kwa sababu. Sababu gani hizo zikitokea huwa ni haramu? Kuna kitu kinatoitwa almulaana, kulaniana, allian hii sharia, kwa alontuhumu mkewe kwa zina na akawa hana shahidi isipokuwa shahidi ni yeye mwenyewe. Sasa hawa wanaenda kufanya li'an, pengine mwanamke aweza kukataa na mume akawa yeye mwenyewe akubali kwamba amelifanya, ameona, shahidi ni yeye. Vitabu vinatuambia famadhati sunnatu ba'd, sunna ikapita baada ya li'an, watu kulaniana, mke na mume kufanya li'an. Fil mutalainaini, kwa wenye kufanya li'ani, an yufarraqa bainahuma thumma la yajtamiani abadan, kufarikanishwa kisha wasipambanishwe abadan. Mke kisha kusema kuapa kwa jina la Mwenyezi Mungu viapo vinne, kisha kusema hasira, lana ya Mwenyezi Mungu iwe juu yangu ikiwa mimi ni mrongo kwa ninaodai, na ikiwa hu mwanamke ni mkweli kwa analolidai, atawekwa kando. Na mwanamke naye akiapa viapo vinne, hapana, sikufanya tendo la zina, kisha kasema katika kiapo cha tano, hasira za Mungu, ghadhabu za Mungu ziwe juu yangu ikiwa ni mrongo kwa ninalolidai, na kama huu mume ni mkweli. Automatic hapo ndoa inayeyuka, hawarudiani, haram abadan. Hii ni hadithi iko katika Sunan wa Abi Daud volume ya pili hadithi namba 2424. Vile vile riwaya ya Muslim katika sahihi yake min hadithi Sahli bin Saad akakitaja hiki kisa, kisa tatalauni rajuli min al-ansar, kisa cha kufanya li'an mwanamume mmoja katika Ansar pamoja na mkewe, wa annahu talaqaha thalathan, na kwamba huyu bwana alimuata talaka tatu, qabla an yaamurahu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, kabla mtume hajamuamrisha. Fafaraqaha inda nabii sallallahu alayhi wasallam, akatengana naye mbele ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema dhakumut tafriqu baina kulli mutalainaini, hiyo ndiko kufarikana, ndio tafriq hiyo, kufarikanisha baina ya wote wawili walofanya liani. Ni hadithi ambayo katika Sharhu Sahih Muslim volume ya 10 safa 361. Al-Imamu Nawawi asema wa amma qawluhu sallallahu alayhi wasallam, ama neno lake Mtume rehma na amani zimshukie yeye kusema dhakumut tafriqu baina kulli mutalainain, hiyo huko ndiko kufarikana kati ya wawili walofanya liani. Imamu Nawawi asema famanahu inda Malikin washafi'i waljumhur, maana yake mbele ya Imamu Malik na Imamu Shafi na jumhurul fuqaha, bayanun ni bayana, anna alfurqata, kwamba furqa huku kufarikanishwa na kufarikana wawili hawa kwa li'an, tuhsalu binafsi li'ani baina kulli mutalainain, hupatikana kwa li'ani yenyewe kwa kila mmoja akifanya li'ani, akiapa viapo vyake viapo vinne, cha tano akijiombea laana mwanamume, na mwanamke viapo vinne, cha tano akijiombea ghadhabu, tayari furqa huwa ishapatikana ila al-abad. Waqila, pia kukasemwa maanahu, maana yake kule Mtume kusema dhakumut tafriqu tahrimuha ala tabidi, ni kule kuwa haramu kwake. Sasa kuwa ule mwanamke ashakuwa haramu kwa mume, hatomrudia tena, ala tabid, kama qala jumhurul ulamai, kama walivyosema jamhuri ya wanavyuoni. Haya yako kwenye volume ya 10 safha 361 sharhu sahihi Muslim. Vile vile ndugu zangu katika imani, ambao ni haramu kuwaoa kwa sababu huyu tumemwona kwa sababu alian hawa wao. Ya pili, arridha'u, ni haramu vile vile kumuoa mtu kwa sababu ya kunyonya pamoja. Mungu kusema wa ummahatukum allati ardha'nakum kwenye mwanzo wa aya, na mama zenu waliowanyonyesha, wa akhwatukum minar radha'a, na dada zenu kwa upande wa kunyonya mulonyonya pamoja. 23 Suratun Nisa. Hili laungwa mkono na neno la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yahrumu minar radhaati ma yahrumu minal wiladati, ni haramu kwa kunyonya ambayo ni haramu kwa kizazi na kwa nasaba. Ni hadithun muttafaqun alayhi. Kwa hivyo tumemuona wa pili katika ambao yahrumna bisababi, ni haramu kumuoa mwanamke kwa sababu ya kunyonya pamoja. Sasa ufafanuzi wa ulama sema fatahrumul ummu min arradhaa, ni haramu kumuoa mama, nitakuwa ni haramu kumuoa mama kutokamana na kunyonya. Wa ummuha, na mamake mama, wa jaddatuha wa in alat. Wa tahrumu albintu min arradhaa, ni haramu kumuoa binti kwa kunyonya. Wa in nazalat, wa hiya allati radha'at min azawjati, ni ule alonyonya kwa mke. Wa tahrumu al-ukhtu min arradhaa, ni haramu dada kwa kunyonya, dadako kwa kunyonya ni haramu kumuoa. Wal amatu, shangazi, wal khalatu, khalati, mama mdogo, wa banatul akhi, banati wa ndugu wa kiume, min arradhaati, kutokamana na kunyonya ni haramu kuoa hao. Wa banatul ukhti min arradhaati, na banati wa dada ukhti kutokamana na kunyonya. Hawa wote tumewapata ni katika jumla ya wanawake ambao ni haramu kuwaoa kwa sababu. Sababu ya kwanza tulioipata ni haramu kumuoa mwanamke kwa sababu ya li'an. Sababu ya pili tumeipata ni haramu kumuoa mwanamke kwa kuwa mumenyonya pamoja, na tumetaja mfululizo wa yaliyotajwa na wanavyuoni wetu waheshimiwa katika hawa ambao ni haramu kuwaoa kupitia kwa nasaba. Lipi ambalo ni muhimu kwa haya? Ambao ni muhimu kwa haya ni kuchunga mipaka ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhishia faradhi tusiziache na kuzipuza. Ametuwekea na mipaka tusiikeuka kwa kuikila kikwetu. Tusiikeuke mipaka, kwa sababu mwenye kukeuka mpaka wa Mungu huwa ameidhulumu nafsi yake. Hebu angalia, itakuwa dhuluma ya kiasi gani kujidhulumu wewe eti umuoe mamako, umuoe dadako, umuoe shangazi yako, umuoe khalati yako, uwaoe wote tuliowataja katika mfululizo. Tilka hududullahi fala ta'taduha, hiyo ni mipaka ya Mwenyezi Mungu, msikeuke. Waman yataadda hududallahi faqad dhalama nafsahu, mwenye kukeuka mipaka ya Mwenyezi Mungu basi ameidhulumu nafsi yake. Akipenda Mwenyezi Mungu, kwenye kikao kitakachofuata tutaeleza almuharramatu binnikahi bisababi almusaharati, wanawake ambao ni haramu kuwaoa kwa sababu ya ukwe, ukaraba kwenye kuoana. Sasa mkawa karibu, sheria yetu imezungumza nini?
Atujalie Mwenyezi Mungu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.